Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumatano njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, karibu ni kusogezee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza leo hii Jumatano hii ya tarehe 5 mwezi huu hapa wa 6 mwaka wa 2024. Moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, karibu ni kunyambulia magazeti hayo. Tuanze na gazeti letu la Mwananchi hili hapo, wanakuambia mauaji yametikisa watoto 6 wadaiwa kushirikiana kumuua mama mzazi, wakimtuhumu kuwa ni mshirikina, mwingine aua mtoto wake wa kambo. Wanakuambia chozi la DC akidai kubambikiwa tuhuma za maadili. Gari la mbunge ladaiwa kubeba wahamiaji haramu. Spika Tulia ametaka uchunguzi katika michango ya wastaafu. Polisi watatu kortini wakidaiwa kuomba rushwa. Ukurasa wa 4 unaikuta vyema kabisa habari hii hapo mpenzi mtazamaji, wanakuambia Mwigulu afungua milango yenye mafanikio ya kodi, apewa figo na dada yake amekosa shilingi milioni 50 kuipandikiza. Hapa wanakuambia serikali ya haijaipa Korea bahari. Hili ni gazeti lako la Mwananchi mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukashike Majira. Majira wanatuambia mkopo wa Korea Kusini, serikali haijaweka rehani mali yoyote, imesema Tanzania itatumia miaka 40 kuilipa. Anakuambia ni wa masharti nafuu, nchi zote zinakopa hazitakiwi kuweka rehani chochote. Samia asisitiza ajenda ya nishati safi akiwa Korea Kusini. Nchimbi ahitimisha ziara kwa kusikilia, naona umekosea hapa mpenzi mtazamaji, naona kwa kusikiliza kero pale Arusha. Pia wanakuambia Wizara ya Fedha yaja na vipaumbele 5. Dr. Mpango amesema kwamba mgeni rasmi katika kongamano la Dira ya Taifa. Kesi ya wanandoa kudaiwa kujeruhi, nakwambia ya kwama pale Kisutu. Gazeti lako hili hapa la Majira ukurasa wa nyuma wanatuambia Simba Yanga Sport Club kuanza mzunguko wa pili kafu, Azam FC Coastal Union raundi ya kwanza, Simba Sport Club kujipanga upya 2024 2025. Moja kwa moja tukakamate gazeti la Dira mpenzi mtazamaji, wao wanatuambia Rais Samia amefungua fursa uwekezaji wa madini, awakaribisha wageni nchini kushirikiana na wenyeji katika kuchimba na kutafiti madini hayo kimkakati. Amesisitiza umuhimu katika uwekezaji wa nishati safi ili kuwasaidia wanawake wa Afrika. Anakuambia upotoshwaji mkopo wa dola bilioni 2.5 kutoka Korea, serikali yatoa neno. Wizara ya Fedha yaomba shilingi trilioni 18.7 bajeti kwa mwaka wa 2024 na 2025. Dr. Nchimbi ahitimisha ziara kwa kishindo katika mkoa wa Arusha. Ukurasa nyuma Dira wanatuambia kwamba kamwe Azam FC wamestahili ligi ya mabingwa. JKT Tanzania yaichapa Tabora United 4-0, Costa ya Mwinda Kennedy Juma. Gazeti lako la Dira hili hapa mpenzi mtazamaji, tuachane nalo, twende tukakamate gazeti la Wamachinga. Wao wanatuambia Dr. Mwigulu ameiomba bunge trilioni 18.7 ni bajeti ya 2024/25 katika Wizara ya Fedha. Aja na vipaumbele vitano ambavyo kutafuta na kukusanya mapato ya shilingi trilioni 44.19 kati ya maoteo ya shilingi trilioni 49.35 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya serikali. Wanasema kwamba kuimarisha na kusimamia mifumo ya mapato, matumizi pamoja na mali za serikali ikiwemo IDRAS, TANCRIS, MUSE, NETS, CBMS pamoja na GAMS na kuhudumia deni la serikali kwa wakati wa kuboresha kuanzisha data ya kutunza taarifa pamoja na madeni. Serikali kuvunja ukimya katika upotoshaji mkopo wa Korea kwa Tanzania. Pia Rais Samia amesisitiza uwekezaji kwenye nishati safi kabisa. Gazeti lako hili la Wamachinga ukurasa wake nyuma anasema kwamba Sancho anogewa, Dolsen ataka mkataba wa kudumu. Mbio za kubaki ligi kuu NBC, JKT Tanzania yaichapa Tabora United 4-0 katika uwanja wa Ali Hassani.
Moja kwa moja tukatafute gazeti jingine, mpenzi mtazamaji, tunakutana na Mwanahabari hili hapo, anakuambia Rais Samia ameonyesha dhamira kukuza uchumi wa anga, fedha yaja na bajeti ya kimkakati kuimarisha na kusimamia mifumo ya mapato pamoja na matumizi. Wanasema kwamba Matinyi awashangaa wanaopotosha mkopo wa dola bilioni 2.5 kutoka Korea. Mpenzi mtazamaji, gazeti lako hilo la Mwanahabari linakuambia hivyo. Twende tukalitafute katika kurasa zake za nyuma. Mwanahabari liko wapi? Mwanahabari hatuko nalo katika kurasa zake za nyuma. Tukaangalie tu taarifa ya magazeti mengine, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende tukakutana na gazeti jingine hili hapa la Tanzania Yetu. Tanzania Yetu wanaokuambia mkutano Korea Afrika kufungua milango kiuchumi. Samia amesema kuna fursa ya kipekee katika kuandaa ushirikiano wenye malengo husika na kiuchumi. Tanzania pamoja na Benki ya Dunia kushirikiana katika miradi ya nishati. Haki elimu yazindua ripoti ya utafiti kuhusu hali ya upatikanaji wa elimu bora kwa watoto. Dr. Mpango awa mgeni rasmi katika kongamano la Dira ya Maendeleo. Ukurasa nyuma gazeti lako hili wanatuambia kwamba JKT Tanzania yaichapa Tabora United 4-0 zikiwania kubaki katika ligi kuu ya NBC. Manchester United, Liverpool macho yote hapa. Arsenal kumwachia Kretia aondoke. Tukakamate gazeti jingine, mpenzi mtazamaji, tunakutana hapa na Nipashe. Nipashe wanatupasha kwamba serikali wanakuambia imeanika kilichomo ndani, yasema Korea Kusini imeshafanya hivyo kwa mataifa mengi. Mfanyabiashara hospitali ya Mnazi Mmoja adaiwa kuuawa na askari wa JKU. Operation michezo kubahatisha mfumo katika malalamiko ya kodi ya. Gazeti la Nipashe hili ukiligeuza ukurasa wake nyuma, wao wanatuambia kwamba Simba Sport Club Yanga kuanzia ugenini CAF, dirisha la usajili la kimataifa kufunguliwa rasmi Julai mosi. Twende tukaangalia gazeti jingine, mpenzi mtazamaji, na tunakutana na gazeti hili hapa gazeti la Habari Leo. Wao wanatuambia Samia aita Korea madini ya kimkakati, anakuambia akaribisha wawekezaji, apigia debe nishati safi, serikali ya kanusha upotoshaji wa mkopo wa trilioni 6.7, TRA anakuambia kukusanya trilioni 29. Ukurasa wa nyuma wanatuambia Mgunda aitoa Simba kimasomaso, JKT Tanzania yakaribia kubaki ligi kuu, Azamu kumweka chini Feitoto. Hili hapa Raia Mwema wenyewe wanatuambia Msigwa kung'oka, amesema hawezi kulamba viatu vya Freeman Mbowe, adaiwa kutoa kauli ya kudhalilisha chama CCM ACT Wazalendo wamnyatia. Kapuya azua balaa, anakuambia kwamba taasisi yake adaiwa kuhamasisha ushoga. Mkuu wa mkoa aifuta agiza akamatwe. Rais Samia atoa ujumbe mzito kwa viongozi wa Afrika. Kigogo akwamisha mradi akidai rushwa. Raia Mwema hili hapo ukurasa wake nyuma anasema kwamba ubingwa wa itesa Yanga, Master Gamondi mafundi kibao hatarini kutimkia Yanga kulazimika kuvunja benki, anakuambia kuwabakisha mashabiki kukosa furaha. Mpenzi mtazamaji, tukamaliza na gazeti letu hili hapa la michezo na burudani Mwana Spoti. Wao wanakuambia kwamba utata wa Gamondi Yanga, anakuambia mamafia wamerudi. Safu ya usajili Simba anakuambia vyapanguliwa, waanza na Mido Matata. Basi Rei anakuambia kwamba nimefulia, tulieni, moto unakuja. Hili hapa ni gazeti la Mwana Spoti, mpenzi mtazamaji, ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku njema kabisa hii hapa ya Jumatano tarehe 5 mwezi huu hapa wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi punde na kuletea matangazo ya Amka na BBC. Uendelee kukaa na mimi.